Mkoa wa Mbeya umekimbiza kilomita 1014 na umezindua miradi takriban 45 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 na Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu wa Mbeya leo hii unahitimisha ukiwa salama salmini. Naomba nikukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ninaahidi nitaendelea kuulinda, kuuhami, kuhifadhi na kuutunza katika kipindi chote mwenge huu utakapokuwa katika mkoa wetu wa Songwe hadi nitakapokabidhi kwa Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Rukwa, tarehe 19 Septemba 2022. Lakini pia ninakiri kumpokea kiongozi wa mwenge na wenzake pamoja na wakufunzi wao wakiwa na afya njema na siha nzuri, na wataendelea kuwa salama na afya nzuri katika mkoa wa Songwe katika kipindi chote watakapokuwepo mkoani Songwe. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nikuhakikishie kwamba Mwenge wa Uhuru pamoja na vijana wao wakimbiza mwenge wa kitaifa wapo katika mikono salama. Tutawalinda, tutawahifadhi na tutawadhibiti hadi hapo tutakapokabidhi mkoani Rukwa.
Kama mnavyoelewa, wilaya yetu sisi tulikuwa Chunya. Mwaka 2016 wilaya yetu imegawanyika, na hapa Ifwekenya palikuwa hapana kituo cha afya. Tunapokwenda makao makuu ya wilaya ndiko wananchi walikuwa wanatoka hapa na pikipiki na baskeli kwenda kutibiwa kule. Basi wananchi wenyewe, nakumbuka nilifanya mkutano wa hadhara 2016, tukaamua tuanzishe mradi wa kituo cha afya, tukaanza kuomba misaada wananchi sisi wenyewe, na namshukuru sana mwenyekiti wetu wa halmashauri Bwana Sambila pamoja na mkurugenzi, mwaka jana wameamua kuja kuwasapoti wananchi kutupatia milioni 450 hapa. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana wananchi hapa walipo pamoja na jua hili, wana furaha kubwa sana kuona kiongozi wa kitaifa umekuja kutufungulia kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya mradi huu.
Kituo cha afya hiki kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kimsingi changamoto kubwa hapa ni pamoja na miundombinu ya barabara kama ambavyo taarifa imeonyesha, lakini changamoto nyingine ni upatikanaji wa maji ambao wakati mwingine tunalazimika kuyasafirisha mpaka kilomita 20 mpaka 47 kuyaleta hapa ili ujenzi huu uendelee. Lakini kimsingi kama ambavyo taarifa imesomwa, sisi kwa heshima na taadhima kabisa tuko tayari kupokea maelekezo na ushauri wowote ambao utatolewa.
Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kabisa natoa pongezi kwa wananchi wote wa Songwe na Ifwekenya kwa ujumla wake. Hongereni sana ndugu zangu kwa ujenzi wa kituo hiki cha afya. Nguvu yenu mlichokihitaji ndio hicho mnachokiona sasa kinaendelea kukamilika. Ndugu zangu wana Ifwekenya, ndugu zangu wana Songwe, siku zote mtakapokuwa mnahitaji jambo, ujenzi wa kituo cha afya, mnahitaji madarasa, mnahitaji zahanati, nyinyi anzeni. Ndugu zangu, nyinyi anzeni. Viongozi wapo wataona, serikali ipo itaona, na ikiona hata kama ni kwa kuchelewa itakamilisha kile mlichokikusudia na kitakamilika na mengine yote yataendelea vizuri. Mlichokianza, mlichokuwa mnakihitaji ndugu zangu ndio hiki hapo. Sio muda mrefu, mwezi wa 10 mradi unakamilika, vifaa vitaletwa, wataalamu wataletwa. Ndugu zangu wana Ifwekenya na wengine wote ndani ya Songwe, mtakuwa mnapata huduma zenu za matibabu hapa na mambo yatakuwa yanaendelea vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Sambamba na hilo ndugu zangu, nitoe pongezi kwa mkurugenzi mtendaji kuridhia kutoa kiasi cha fedha kutoka makusanyo ya ndani kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi. Hongera sana mama, kazi ni nzuri.
Makofi kwa wingi.
Maana hizo fedha hizo walizozileta huko walikuwa na uwezo wa kuzipeleka sehemu nyingine.
Pengine mwenyewe na wenzio kuzitafuna, uwezo walikuwa wanao, lakini kwa mapenzi yake kuipenda nchi yake kaamua kuleta kituo cha afya kijengwe, ambayo ni sehemu ya nguvu ya wana Kenya. Hongereni sana, kazi ni nzuri.
Sina vigelegele jamani. Sasa tuingie wachache wale wanaohusika tu nafasi nzuri wapate nafasi nzuri, basi utasoma. Mwenge pamwanya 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 nkani mwenge pamwanya.
Ndugu yangu mkimbiza mwenge kitaifa, kijiji cha Mbala toka uhuru hawajawahi kupata maji ya bomba. Hii ni heshima kubwa sana ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi mmetupa. Na mimi kwa heshima ya mwenge wa kitaifa naongezea kutoa fedha 800,000 kwa ajili ya kuongezea DP moja ya mradi wa maji.
Mheshimiwa Rais amefanya hivyo aweze kumpunguzia mama angalau safari isiwe ndefu sana. Lakini ukitaka kipengele cha kumtoa mama ndio kichwa nipendeze, vuta maji nyumbani. Unalipia maji ni ndani ya siku 7 maji yanaletwa nyumbani, unatumia maji kadri unavyotaka. Ukitaka usambaze nyumba nzima mpaka kitandani uweke maji, ni wewe tu ndugu yangu Mwanambala. Kwa tufanyeni hivyo kwa msaada wetu sisi wenyewe. Maana mheshimiwa, kuna mahali nilipita wakasema bwana, wadada zetu wanashindwa kupendeza kwa sababu wanafuata maji mbali, hawana muda wa kuvaa mawigi. Ndoto ndio iko kichwani. Kwa hiyo sasa ndugu zangu Wanambala, sasa ni muda wetu sasa kuanza kupendeza dada zetu hususa, akina mama, muda wetu sasa. Tuvuteni maji majumbani kwetu kwa mustakabali wa maendeleo ya familia zetu.